Katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa, ambapo tunakutana na mwandishi wetu Kevin Mutai. Shajara ya Pwani na kaaje, Kevin?
Naam, shukran sana Salim Swaleh na Jen Ngori. Mtazamaji, tuko katika operesheni ambayo inaendeleshwa na bodi ya KFCB. Hii ni operesheni ambayo ilianza katika eneo la Bamburi, barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Mtwapa hadi Malindi, wakati bodi hii imekuwa ikitafuta yale magari ambayo hayazingatii kanuni za bodi hiyo. Kumbuka kwamba hii kutoka na afisa mkuu mtendaji wa KFCB, huyo ni Ezekiel Mutua, aliweza kusema kwamba kumekuwa na malalamishi mingi kutoka kwa umma wa baadhi ya wanaotumia huduma za usafiri katika magari ya huduma za kutoa usafiri za umma, wakisema kwamba kuna magari ambayo yamekuwa yakionyesha filamu ambayo hayazingatii katika kulingana na kanuni za jamii na vile vile inakiuka kanuni ambazo zimewekwa na bodi hiyo. Na Ezekiel Mutua ndiye amekuwa akiongoza operesheni hii pamoja na maafisa kutoka bodi hiyo na hata maafisa usalama kutoka kitengo cha trafiki na hata kitengo tofauti cha polisi ili kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na wale ambao wanakeuka ama kiuka sheria hizo. Kuna baadhi ya magari zaidi ya 10 yaliweza kukamatwa mwendo wa saa 10 na hata tukaona wamiliki ama wenye wanamiliki magari hayo kuweza kufika pale na hata kulipa zile pesa ili waweze kupewa leseni ya kuweza kuonyesha filamu hiyo ama vile vile kuweza kuwa na lile TV. Wale ambao magari mengi ambayo yanakamatwa hususan yale ambayo yana runinga ndani ya gari, na wamiliki waliweza kufika pale na kuweza kutoa hadi kitita cha shilingi 2000 ili kuweza kukubaliwa kuwa na runinga hizo ndani ya magari, mabasi, vile vile usafiri wa umma kutoka Mombasa, Malindi. Na hivi sasa tuko katika eneo la Sabasaba katikati mwa jiji la Mombasa. Operesheni hii imefika hapa na kumbuka kwamba ilianza mida ya saa 1 asubuhi na bado inaendelea hadi sasa. Lakini kwa kifupi tu mtazamaji, wacha niongee naye afisa mkuu mtendaji katika bodi hiyo ya KFCB. Mlianza safari hii mwendo wa asubuhi saa 1. Je, hadi sasa mmefikia wapi na kuna yale magari ambayo mmeyakamata ni mangapi na hatua ambazo mmeweza kuchukua ni kama gani?
Hatujapata takwimu kamili, lakini kuna baadhi ya kampuni ambazo zimepiga simu wakasema niko na magari 50, wengine wamekuja hapa wakasema niko na 20, niko na 10. Kwa hivyo labda mwisho wa siku ya leo tutakuwa tume license kama magari 100 tunatarajia, lakini ni mengi sana. Kuna kampuni moja ilikuja mwenyewe ako na magari 100. Kwa hivyo tunatarajia kwamba akichukua hizo leseni zote atakuwa amerahisisha kazi yetu, kwa maana we will move to the next stage ambayo ni kufanya sensitization kwa wale maconductors na drivers kuhusiana na ile content ambayo tunatakiwa kuonyesha. Kama vile umesema, shughuli hii ni shughuli ambayo tumehamishia sehemu ya pwani, lakini inaendelea katika nchi yote nzima kuhakikisha kwamba tumerejesha maadili katika sekta ya usafiri wa umma. We've had the indiscipline of unprecedented levels, where matatus have mounted screens and buses have mounted screens and they are showing pornographic content. Parents and they're getting in with their children, and you cannot endure the discomfort that you are being treated to. So we are here to save Kenyans from that kind of impunity where the public service, transport sector has turned rogue and has turned itself into dens of immorality, showing pornography and rated content. Hiyo unrated content inaharibu maadili ya watoto, na mzazi anaona aibu akiwa pale na wazazi wake. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutafagia pwani. We will stay here for as long as it takes. The easier way is not for even for us to be on the roads, is for them to come and get the license as SACCOs and as associations.
Na pengine mmeweza kuandaa kikao na mkazungumza na wadau katika sekta hii na kama wanakubaliana hatua ambazo mwazichukua?
In February, mnamo February 2018, tulianzisha msako na wakatuita mkutano. We facilitated a meeting. The Bus Owners Association came, Matatu Owners Association, all of them, kina Dixon Mbugua, kina Kimutai, kina Mukabana of KBS. And they all agreed that the content being shown in those vehicles is not up to standards. And they were not, they agreed with us that we have to license. But they agreed, they asked us to give them time. February 2018 to date, those are 2 years. So if given enough time, enough sensitization, we have been on radio, we have called press conferences. Right now, we are licensing the screens. That license constitutes a contract between us and the matatu owner. They have their details, we have their details. Then we'll call them now to ensure that the content they're showing is suitable for family. Mzazi akiingia pale na watoto wake hawaone aibu.
Na vile vile hata wale wenye wana magari ya kuwasafirisha wanafunzi pia hamjaweza kuwasaza, ukisisitiza leo asubuhi kwamba kuna zile stesheni ambazo hawafai kuyaweka, pengine ukiweza kutoa kauli yako zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mimi nishafanya msako mwenyewe, kapata gari inakuja kuchukua watu kwa estate, gari iko ya wakubeba watoto wachanga inakuja saa 11, saa 12, imeweka Classic 105. Ile kipindi inaendelea pale ni kipindi ambayo haifai kwa watoto, miziki ambayo inafanyika katika radio stations, na tuka identify zile, ndio ilifanya tuanze ile identification, tukapata 5 of them, Kiss 100, ile Kamene Goro na Kibe, unajua vile wanasemanga asubuhi, mambo ya uchafu, wenda wazimu, but they do it when these drivers have switched to those stations. We are not saying they should be denied their license. We are only saying since they have defied the watershed period and these school buses are carrying children, we want them to be switched off, those radio stations removed, the equipment, so that our children are safe. If they must mount them, ensure they are not airing Classic 105, Kiss 100, Jambo, Ghetto na vernacular stations zingine ambazo hucheza miziki ambayo haifai.
Na ukimalizia, kuna ile faini ambayo unasema wanaokiuka sheria hiyo ama kanuni hizo wataweza kutozwa ya hadi shilingi 100,000 na hata kuweza kupata kifungo cha miaka 5.
Naam.
Je, wadhani kwamba hicho ndicho kifungo ama adhabu ya kuweza kutosha ili kuweza kurejesha maadili katika sekta hii ya usafiri wa umma?
Labda wanadhania kwamba hiyo fine ni kidogo, lakini it's for every instance. Sasa tukikushika saa hii tutakupeleka, we'll charge you na tutakupatia ile cash bail. Ni pesa mingi, afadhali kulipa 2,000, lakini ukitaka tunaenda kwa polisi, we impound the car, we give you a cash bail, na tukishika ile ingine namna hiyo. So what we are trying to do is to use the law as it exists to ensure that we apply it to the letter to bring discipline back to the public transport sector. The fine is not the issue. The issue is, can we comply? I wish out of this exercise that we are carrying out, wanaweza kubali wenyewe wafanye self regulation. Hatuwezi kuwa kila mahali. Magari ya usafiri wa umma ni mengi sana. Kwa hivyo tunachohitaji ni kuwapatia zile regulations, then we'll be doing a random inspection.
Na la mwisho kabisa, kuna baadhi ya changamoto ambazo nimeweza kuyashuhudia. Kwa mfano, kuna gari ambalo mliweza kusimamisha na likaweza madereva akaweza kutoroka akaenda. Je, mnaweza kukabiliana na swala hilo kivipi ili kuweza kuhakikisha kwamba mmeweza kuangazia swala lote bila matatizo ama bila changamoto zaidi?
Tuko na mapolice officers zaidi ya 50. Kamera zile zishachukua hilo gari. Kwa hivyo na tumechukua sako, tumechukua namba ya huyo conductor, hakuna mahali anaenda tena huyo, hakuna hata kumhurumia. Huyo ndiye atakuwa funzo kwa wengine. Wengine walifanya huko kule Nairobi, kabla tufike ofisi walikuwa wamekuja kulipia. Kwa hivyo hatutaki kucheza ati cat and mouse kind of a game. If you know that you have mounted a screen kwa gari yako, wewe mwenyewe umejifanya exhibitor of content, lipia tu, lipia tu, because short of that the fine and the kind of games we are going to play with you will be too serious to contemplate.
Sawa, shukran sana.
Yeah. Asante sana.
Asante mtazamaji, ndio kauli yake afisa mkuu mtendaji katika bodi ya KFCB Ezekiel Mutua akiweza kutupa tu msimamo wake kutokana na operesheni hii, akisema kwamba si operesheni ambayo itaendelezwa hapa Pwani bali pia kote nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba yale maadili katika sekta ya usafiri wa umma yameweza kuzingatiwa, huku madereva na hata wamiliki wa mabasi ama magari ya kutoa usafiri kwa umma waweze kuzingatia kanuni hizi, na vile vile hata wale wanaotumia mabasi ya shule vile vile kwamba wakihakikisha kwamba wameweza kufuata zile mambo ambayo bodi hiyo imeweza kupendekeza, na vile vile akisema kwamba ama akisisitiza hata wale wadau katika sekta hii ya usafiri wameweza kukubaliana nao baada ya mkutano wao uliofanyika kule Nairobi. Na ni operesheni tu mtazamaji, ambayo sio tu hapa Pwani bali pia itaendelea kote nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba maadili mema yameweza kuzingatiwa katika sekta ya usafiri wa umma. Salim na Jen.